Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza yale ya msingi yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea matembezi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi huko Paje, Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za kutimiza miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mkoa wa Dar es Salaam umevunja rekodi ya kulipa kodi kwa kipindi cha miezi 6 kwa mwaka jana 2022 na jumla ya shilingi trilioni 10.528 zimekusanywa. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amewataka vijana kuitumia teknolojia ya mawasiliano kama fursa ya kibiashara badala ya kuitumia kwa kuwatapeli na kuwaibia watu, kadhalika na kufuatilia umbea katika mitandao ya kijamii. Na huko nchini Rwanda, serikali nchini humo imetangaza kutotoa tena hifadhi kwa wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika habari za michezo na burudani, hatimaye timu ya Singida Big Star na Mlandege kukutana katika fainali za Kombe la Mapinduzi, huku Simba Sports Club ikipanga kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya CSKA ya Moscow inayoshiriki ligi kuu nchini Urusi. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.